Ya, naweza kusema kocha Robertinho anamfahamu vizuri Profesa Nabi kuliko Nabi anavyomfahamu Robertinho. Aliweza kumfunga kwenye mechi ya Yanga Day kwenye siku ya wananchi akiwa kwenye timu ya Vipers, lakini hivi sasa alikuwa anacheza na Simba. Kwa hiyo Nabi akakutana na mechi ngumu sana kwa jinsi ambavyo Robertinho aliingia, aliwaheshimu Young Africans, aliwaacha Young Africans watawale mchezo kwa kiasi ambacho wameutawala, na yeye aweze kutumia mipira ya counter attack, na kwa kiasi kikubwa amefanikiwa. Namna ambavyo Kibu Denis alikuwa anacheza inadhihirisha ni namna gani kocha mbinu zake zilikwenda kufanya kazi kwa asilimia ambazo tumeziona. Jinsi ambavyo Mzamiru amejiamini leo na kusimama kwenye eneo ambalo amesimama leo na Erasto Nyoni, baadaye akaingia Erasto Kapama, amecheza kwa nidhamu kubwa, amewaheshimu viungo wa Young Africans. Kwa hiyo vyote kwa vyote Simba wameshinda, anatakiwa kupongezwa kwa kile ambacho wamekipata na kile ambacho wamekifanya. Walikuwa nyumbani wamejiandaa na wameweza kupata ushindi mzuri.
Sawa sawa. Unadhani wapi ambako Young Africans walikosea mpaka kuadhibiwa goli mbili?
Ya, mimi nasema hawajakosea, ni ubora tu wa Simba ambao leo waliingia nao kwa sababu hizi timu zinajuana. Ubora huwa hausaidii sana kwenye kupata matokeo, ni mbinu za mwalimu na utekelezaji wa mwalimu na wa wachezaji. Kwa hiyo naweza kusema wachezaji wa Simba wamezitekeleza mbinu za Robertinho kwa asilimia kubwa, tofauti na Young Africans ambavyo wamefanya. Kipindi cha kwanza ameanza Khalid Aucho na Yannick Bangala, lakini baadaye akaweza kutoka na kuingia Mudathir Yahya basi. Kipindi cha pili alivyoingia Mudathir Yahya, unaona Young Africans walitulia na kupossession mpira, lakini hawakuweza kupata matokeo mazuri kwa jinsi ambavyo walikuwa wanacheza.
Sawa sawa. Labda kiwango cha golikipa wa Simba leo na kuweza kuaminiwa na Robertinho, unaona kizungumziaje?
Ya kwanza nilisema kabla, kocha Robertinho anakuja kuitengeneza Simba kuanzia chini.
Ndio.
Namna ambavyo anawaamini wachezaji wadogo wadogo ambao walikuwa wapewi nafasi ni tofauti na makocha waliopita. Kibu Denis leo ameweza kumpumzisha Pape Ousmane Sakho akaweza kuanza. Kwa hiyo ni namna gani ambavyo Robertinho ameanza kuitengeneza Simba kuanzia chini. Anaitengeneza uwiano kati ya wachezaji ambao walikuwa wanaanza na wanaotokea benchi, na kwa kiasi kikubwa naweza kusema amefanikiwa.
Simba ya leo tunaiona wapi Wydad?
Ya, ni jinsi ambavyo watakavyojiandaa Simba, kwa sababu maandalizi ambayo wameyafanya leo wanatakiwa kufanya mara mbili zaidi wanapokwenda kukutana na Wydad Casablanca. Ni moja kati ya timu ngumu sana ambazo hata Simba wenyewe wanajua. Kwa hiyo wajiandae wakijua wanakwenda kucheza na Wydad Casablanca na si Young Africans tena. Kwa hiyo wajiandae kama walivyojiandaa leo, wapunguze baadhi ya makosa ambayo wanayofanya, waboreshe kile ambacho wanakiamini. Nadhani wanaweza kupata matokeo mazuri.
Sawa sawa. Unaamini kwamba Simba leo matokeo haya ambao wametoka nayo, je, walitarajia magoli mawili?
Ya, binafsi hata mimi sikutarajia, mashabiki wa Simba wenyewe hawakutarajia, lakini ni kama surprise.
Ndio.
Kwa jinsi ambavyo Simba ametusurprise, binafsi nimeona kile ambacho wamekifanya, wachezaji wamecheza jinsi ambavyo wameweza na wakaweza kuwafurahisha mashabiki zao. Kwa hiyo niwapongeze mashabiki, benchi la ufundi la Simba namna ambavyo limeichukulia hii mechi na kuweza kuwapa kile ambacho wengi ama mashabiki wa Simba walikuwa wanakitarajia.
Sawa sawa. Jean Baleke tumemwona leo mara mbili mzima amekuwa akikosa nyavuni kuingia. Unazungumziaje pia?
Ya, ni tofauti ambavyo ilikuwa kwa Fiston Mayele na kina Joash Onyango. Joash Onyango ameweza kucheza jinsi ambavyo ameweza, wakaweza kuwazuia kina Fiston Mayele na Kennedy Musonda, wakashindwa kupata matokeo. Lakini Jean Baleke ni mchezaji mzuri, lakini leo hakuwa na bahati na amekutana na wachezaji wazuri, ndio maana ameonekana kuwa mbaya.
Nikushukuru.
Asante.